Tumetoka Kwale tumeelekea Nairobi, tunaelekea Nyeri ambapo idadi ndogo ya wakaazi walifika kwa sherehe za mwaka huu za Mashujaa katika uwanja wa Kamukunji.
Na waliofika pia wakielezea kukerwa kwao na kukosa kufika kwa viongozi wa kaunti, mbali na kuondolewa ofisini kwa Rigathi Gachagua kama naibu wa rais.
Na kama Kamau Mwangi alivyoarifu ni kwamba baadhi ya wakazi walikurupuka uwanjani wakati hotuba ya rais ilipoanza kusomwa.
Kinyume na sherehe nyingine za kitaifa ambazo hufanyiwa katika uwanja huu wa Kamukunji ulioko mjini Nyeri, sherehe za Mashujaa Day za mwaka huu ziliandikisha idadi ndogo ya wakazi. Wingu la kisiasa lililoko nchini likionekana kuchangia pakubwa ukosefu wa ladha ya sherehe hizi kati ya wakazi, kwani zimejiri siku chache baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa kama naibu rais.
Shujaa wangu ni Rigathi Gachagua na sina aibu kusema hivyo, manake ametupigania na jamii ya Wakikuyu amewapigania, si ukabila. Hakuna mtu ambaye hana ukabila, hana kabila yake.
The reason why watu hawakuweza kutokea ni ya kwamba hizi siasa ambazo zimekuwa zikiendelea za kumpandua Gachagua uongozini ndio zimechangia sana sana. Kwa hivyo kama watu wa Nyeri wako na machungu sana.
Lakini kikubwa kilichoonekana kuwakera waliofika ni kukosa kwa kiongozi hata mmoja wa kaunti ambaye angewaeleza kinachojiri.
Tunafiru vibaya sana kuona viongozi wenyewe hao wenyewe ndio wanajiweka kwa mifukoni yao, lakini hii mambo yenye inaendelea, sisi tuko na machungu sana kuliko Gachagua wetu wanapigwa ni wenye viongozi.
Tunatarajia na wao siku hiyo ingine ya tarehe 12 mwezi wa Disemba watakuja, ndio na wao wawe wakisema maneno yetu.
Kilichokuwa dhahiri hapa hata hivyo ni ghadhabu walionayo wakazi wa kaunti ya Nyeri na Rais Ruto, kwani pindi tu ilipoanza kusomwa hotuba yake, baadhi ya wakazi walikurupuka uwanjani na kuwaacha wachache wakifuatilia hotuba.
Mtu yote machua mwenye ako na akili timamu, sidhani kuna mtu ageza kushughulika juu hakuna chochote za kucelebrate kwa hiyo celebrations zilikuwa za leo.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen, Kamukunji, Nyeri mjini.